Ni Februari 26 mwaka ukiwa ni 2025. Yapo mengi ya kimichezo ambayo yamejiri barani Ulaya na zipo tetesi kadha wa kadha zinazohusisha klabu kubwa barani Ulaya. Klabu za Manchester United na Newcastle United zinaangalia uwezekano wa kupambana ili kuweza kumsajili nyota wa Atalanta na timu ya taifa ya Nigeria Ademola Lookman. Real Madrid, Liverpool na Manchester City zipo katika harakati za kumsaka kiungo mshambuliaji wa Bayer 4 Leverkusen Florian Wirtz. Gazeti la Daily Mail limeripoti undani wa taarifa hiyo. Wakati huo huo, timu hiyo ya Bayer 4 Leverkusen iko kwenye mchakato wa kumsajili nyota wa Manchester City James McAtee kama mbadala wa mchezaji wao Florian Wirtz. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 21 amekuwa katika kiwango bora na cha kuvutia msimu huu akiwa na mabao 9 na asisti 10 kwenye mechi 23 tu za ligi ya Bundesliga. Kiwango hicho kimezivutia timu za Real Madrid, Liverpool na Manchester City kushawishika kuwa naye ili kuweza kuwapatia huduma. Mshambuliaji wa Uhispania Alvaro Morata ambaye alijiunga na Galatasaray kwa mkopo wa mwezi Januari akitokea AC Milan aliyojiunga nayo msimu uliopita kwenye majira ya joto, amesema angependa kumaliza keria yake ya soka huko Getafe, klabu ambayo alicheza kama kijana. Marca imeripoti juu ya taarifa hiyo. Mazungumzo yanaendelea kati ya Tottenham Hotspur na kiungo wao wakati Rodrigo Bentancur kuhusu makubaliano mapya ya mkataba. Nyota huyo wa kimataifa wa Uruguay mwenye umri wa miaka 27 mpaka hivi sasa amebakiza muda wa miezi 12 tu ili kuweza kutamatisha mkataba wake. Daily Mail imeripoti juu ya taarifa hiyo. Newcastle United inamuona mshambuliaji wa Eintracht Frankfurt Hugo Ekitike kama mbadala wa Alexander Isak ambaye kwa hivi sasa vilabu vingi vimeonyesha nia ya kuweza kutaka na kumsajili mshambuliaji huyo kutokea nchini Sweden. Mimi ni defensive midfield Justin Mwalinga kwa tetesi mbalimbali za soka barani Ulaya. Endelea kusalia hapa hapa Sky TV.